I say, yani Kizibo siku hizi unadharau za mavi, unadharau za mavi kupitiliza. Yani unafikia stage ya kuniita mimi mjomba wako piskali. Unajua maana piskali wewe? Mimi mtu nakulisha, nakuvisha, unalala hapa kwangu, lakini bado unafikia stage ya kuniita mimi piskali.
Je, yani wewe kabisa naishi nasikilisha kwenye kishundu. Kwa hiyo muda wote nilipokuwa nakuisha pishkali ulikuwa usikii. Wewe ni pishkali, pishkali kupitiliza. Yaani pishkali mama lao. Sasa wewe nakuita pishkali unasemaje kwani? Hadi dakika hii unasemaje? Mimi sikuogopi. Yaani haiwezekani nyumba tupambanie wote, tofali tununue wote, alafu mwisho wa siku unataka unitoe kwenye madaraka useme nyumba yako. Haiwezekani. Yaani hakuna kitu chepesi chepesi namna hiyo.
Kumbe Kizibo siku hizi mwenda azimwe, tofali hizo ulinunua na nani? Au bangi ndo zinakupunguzwa kichwani huko? Hebu ngoja nikubusti akili, naona sasa hivi umechanganyikiwa wewe.
Ota tenane. Sasa wewe unapiga unagusha. Unapiga kama Mwajuma Nyagomba. Unapiga yani vimkono vyako vimelegealegea. Una vimikono vimelegealegea kama pishkali. Hauwezi kukunguta wewe. Yaani unapiga kama unanipelemba. Yaani kama unanipelemba mtoto mzuri. Piga kama mwanaume, unapiga unalegesha mikono. Wewe Adija nini wewe?
Umeniita piskali, umeona tena nitoshi. Kwa hiyo sasa hivi mama uniongezee uniite mimi Adija. Unanifananisha tena na Adija Mwagomba, sijui Adija sijui nani. Wewe Kizibo wewe, mimi nakwambia nitakutoa kizazi huko.
Aishe, yani unitoe kizazi au tutoane kizazi? Sasa kwenye hizo harakati za kutaka kunitoa kizazi, mimi nitakuwa nakuangalia. Fanya kichwa kama mtungi wa shisha, shubutu unigushe uone, nitakuonyesha. Na iko kipara chako kama kikopo cha ugoro. Shubutu sasa, mimi si nipo hapa. Unafikiri mimi nakuogopa? Mimi sifagiliwa je. We pishkali, pishkali unaotamba, pishkali una mind. Shubutu sasa, shubutu. Yui! Yui! Sasa hii mjomba hii imepita hii. Imepita hadi kwenye ubongo wa kati. Mjomba umepiga hadi umeshindilia. Hii naishi kabisa kinyeshi kinachapa huko chini. Mjomba hii umeikandamiza, hii nimeishikia kabisa hii.
Ah, hiyo imepita hadi kwenye kipembe mnato hiyo eh. Imeingia hiyo eh. Vipi nikuongeze jingine?
Shubutu nikutoe kizazi. Unafikiri unapiga kidonge hapa? Unaishi unapiga ngoma, unapiga mtu na upige kidonge. Yaani usifikiri nilivyokuacha mara ya kwanza, ukafikiri ukinibonda na mara ya pili mimi nitakuachia. Shubutu, kama unafikiri ndio plani yako kila siku ukinipiga mimi nikuachie, umeyakanyaga mzee pishkali. Shubutu sha uniguse uone.
Kushoto cheche, kulia moto. Aika aika mavi ya bundi, mtoto akitaka wembe mpe mkate, mtoto akitaka bakola mpe aliye nayo. Yaani hapo mmekuja muda mzuri na mmekuja muda mwafaka wa mganga. Wananiita mganga manyaunyau au mganga maalumu wa Kongo. Yaani karibu kwa daktari maajabu. Nimeagiza moja kwa moja kutoka mto mitatu ya Kongo. Naweza kurudisha mapenzi, kufungua bahati, hata kuongeza followers TikTok. Naitwa Daktari Maajabu wa Kongo. Nina nguvu za kimwili na za kiroho. Nimezaliwa kwenye milima mitatu ya Zambezi na uwezo wangu ni wa ajabu kwa nguvu za nyota na za nguvu za mwezi pamoja na mto Pangoni wa Kongo. Yaani mmekuja sehemu nzuri na mmekuja kwa mganga anayestahili kufanya maajabu kwenye kila aina ya ugonjwa. Mmekuja hapa na hakika mke wako atapona na atarudi kwenye hali yako ya kawaida. Karibu mjomba, nakusikiliza shida yako.
Aise mganga, kama unavyoniona hapa nimekuja ndugu yako, nimezunguka sehemu nyingi sana kwa lengo la kumsaidia mke wangu na kumtibia, lakini haikuwa bahati, hajapona hata sehemu moja. Nimezunguka hospitali nyingi tofauti, lakini ndio kama vile unavyomuona mke wangu, yeye ni wa kulala kuamka kwa shida, kulala kwa shida, tumbo linamsumbua, yani anapata shida sana mke wangu. Naomba umsaidie katika ile. Mimi nipo hiari kwa chochote nitoe, mradi mke wangu arudi kwenye hali yake ya kawaida, apone kabisa, turudi kwenye maisha yetu ya kawaida.
Oh, Nondo, hebu mpime huyo ni sister bi mkubwa huyo sisteri, mpime hapa tumjue anaumwa nini huyo. Alafu tumpe mwafaka, tumpe jibu mmewe. Yaani ajue kabisa hapa kama amefika kwa waganga wabobezi. Yaani hakuna tatizo linaloshindikana hapa.
Bosi, nimempima hapa nimegundua ana tatizo la kinyankatela.
I say, kunyankatela? Kunyankatela ndio nini?
Ana kinyankatela. Hilo ni tatizo dogo kwetu. Yaani kinyankatela ni tatizo dogo kabisa. Hilo ni tatizo la tumbo. Kuna utumbo mpana uliovimba tumboni. Kwa hiyo sisi hapa tutaangalia tunamsaidiaje. Hilo ni tatizo dogo kwetu. Kuna wagonjwa hapo wamekuja jana tofauti tofauti na tumewasaidia. Yaani kuna mmoja hapa amekuja amevunjika kope, tukampa dawa akapona. Na kuna mwingine akaja hapa ameteguka nyusi, pia naye tukampa dawa akapona. Kwa hiyo hilo tatizo alilokuja nalo mkeo, sisi tunaweza kumsaidia ndani ya dakika moja.
Kikubwa tu tunaomba utoe hela nzuri na ufate masharti yetu tutakayokupa. Oya bwana mkubwa, yaani kwa tatizo aliyokupa nalo mkeo, inabidi tupatie 400,000 na kuhakikishia mkeo atapona kwenye kila hali, atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo sisi hapa tuzingatie 400,000, mkeo atapona. Tutakupa dawa ya kupaka na kunywa, itabidi uizingatie ndani ya wiki 2, mkeo atapona kabisa na atarudi kwenye hali ya kawaida.
Yaani mganga, mimi kuhusu 400,000 sio kitu. Kitu kikubwa nachohitaji mke wangu arudi kwenye hali yake ya kawaida, awe mzima, awe fiti kabisa. Hiko ndo kitu nachokihitaji. Maana kuhusu kupoteza pesa, nimepoteza pesa nyingi sana kumtibia mke wangu. Nimeenda mahospitali makubwa sana ambayo yanaaminika na kila mtu, lakini mke wangu hajapata mwafaka na hajapona kabisa. Kwa nini 400,000 inishinde mimi? 400,000 mimi nitakupa, ila mke wangu naomba arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Yaani mme wangu mimi nilikwambia tusiende kwa waganga. Si unaona hadi pesa uliyotaja wametutajia 400,000. Sasa mme wangu 400,000 kwa usawa huu unaitoa wapi baba yangu? Na ndio maana nilikwambia tu wewe niache kwenye hali hii, mimi nishazoea. Yaani kulala kwa shida, kuamka kwa shida, hii hali mimi nishaizoea. Unaweza kumpa 400,000 huyo baba na tusipone. Na nisipone kurudi kwenye hali yangu ya kawaida. Anasema eti kishu, eti kishu. Anasema eti tumbo langu lina uvimbe. Yaani mme wangu, hiyo 400,000 ni kubwa sana. Bora tungebaki nayo nyumbani katusogeza kuliko kampa huyo mganga. Unamwamini vipi? Unaamini vipi kama tutapona?
Hapana mke wangu usijali, 400,000 sio kitu. Mimi kikubwa mke wangu rudi kwenye hali yako ya kawaida, basi ndo kitu nachokihitaji. Kwa hiyo kuhusu pesa usijali kabisa.
Yaani dada, hadi mimi nakuja hapa basi ujue napitia mambo mengi sana juu ya mwanao. Mwanao kwanza anadharau, mwanao sijui anavuta bangi, anakaa kwangu lakini bado anasema anakula chakula cha nyongeza, sijui chakula cha kingele, alafu bado mwisho wa siku ananitukana mimi na kuniita piskali. Ananifananishaje mimi na mtoto wa kike? Ananiona mimi na maziwa hapa. Anasema eti mimi ni piskali kwa kuwa sina ndevu. Yaani mwanao sasa hivi naona kabadilika. Sijui bangi anazovuta, alafu mwisho wa siku anasema eti ile nyumba yangu ni nyumba yake, sijui amechangia tofali, sijui nini. Yule mwanao mimi nahisi mwisho wa siku tutashindana. Kama vipi mimi nitakuletea tu uishi naye tu mwanao basi, mimi sitaki nongwa.
Sasa kakaangu, wewe mwenyewe unaona maisha nayoishi. Biashara siku hizi yenyewe haiendi, maisha ni magumu. Alafu unataka uniletee na yule mtoto, unataka niumize kichwa. Ukiangalia yule ni wa kiume kabisa, atanisikilizaje kweli mimi mama yake? Atanipiga kabisa vibao. Yule akili siku hizi hana, mimi nalijua hilo. Nalijua kabisa hilo kakaangu. Angalia unanisaidiaje? Wewe ndio wa kiume, unaweza ukamudu ukamfanya chochote kabisa yule. Ila mimi nitafanyaje? Nitafanya nini kakaangu?
Ndiyo najua kabisa biashara ziendi, maisha yamekuwa magumu kabisa mtaani, na najua kabisa nikikuletea hapa nitakuletea nongwa, maana mtoto wako mwenyewe naye siku hizi amekuwa kama mvuta bangi, anaongea kabisa maneno yasiyoeleweka. Ila sio kwa matusi ananitukana mimi. Ananiita mimi viskali, ananiita mimi Hadija Mwagomba, ananifanyishaje mimi na Hadija afu mimi ni mtoto wa kiume kabisa. Sidharau hizo.
Kwani kaka akikuita wewe Hadija, akikuita sijui Mwagomba au akikuita wewe Piskali, anakubadilisha futa hilo, anakubadilisha jinsia? Hebu kuwa mwana wewe kama mtu mzima. Maneno ya mtoto mdogo yasikutoe kwenye njia. Yule ni mtoto mdogo tu, ni kama mwanao, unaweza kumfanya chochote. Wewe ni kama mwalimu wake, umuongoze kwa chochote, lakini sio yeye akupelekeshe wewe. Ukiona amekushinda peleka polisi, ila sio niletee hapa, mimi mwenyewe nimemshindwa yule.
Yaani wewe dada unaona jambo la kawaida hilo, mwanaume unaitwa Piskali, mwanaume unaitwa Hadija Mwagomba, sijui Hadija nani. Unaona ni kitu kidogo iko. Iko sio ni jambo dogo, ni jambo kubwa. Mwanaume unaitwaje Piskali? Unataka nikikaa na wazee wenzangu wakisikia naitwa Piskali, sio watanishuku mimi. Watajua mimi nauza ndogo alafu nachukulia masiala. Yule anapoendea sasa hivi tutapigana mle ndani. Mimi nakwambia na lenyewe mtu wa kumpiga mibao. Sasa ole wake sasa hivi niona anapitiliza. Mimi napeleka polisi kama wanavyosema.
Ila kwenye kupiga kangu uwe makini, mtoto wenyewe ndo ninayo yule yule. Sasa usije ukanipigia ukaniulia mwanangu, na kuomba kabisa. Yule ni wa kumuelekeza, sio kumpiga. Bado ni mtoto mdogo kabisa, sitaki unipigie mwanangu. Umesikia kaka? Naomba uangalie unamtibu vipi yule mtoto, lakini sio kwa kumpiga. Hiyo haitakuwa solution nzuri. Mimi ndo ninaye yule yule, hata kama ni mwendawazimu, lakini ndo ninayo yule yule mmoja.
Akivuka mipaka mimi nambonda na uongee na mwanao vizuri akija hapa. Mimi sio Piskali. Ananihitaji mimi Piskali? Mimi hadi nakufuata hapa nakuja kukuelekeza dada yangu. Mimi hilo neno limeniuma kabisa. Alafu kisa nimekosa ndevu ndo ananiita mimi Piskali. Limeniuma sana. Nilitamani nimfukuze ila ndo hivyo nitafanyaje? Ila imeniuma kweli.
Sawa, nimekuelewa Piskali, eti Piskali. Sawa, nimekuelewa kakaangu. Maana na wewe umenichanganya muda wote unaongea Piskali Piskali. Hadi na wewe tena nimekuita Piskali. Nisamehe kakaangu. Nikionana naye nitamuelekeza.
Ona sasa na wewe umeniita tena mimi piskali. Kumbe wewe na mwanao yenu yote ni pamoja tu. Unaniita na mimi tena piskali? Ngoja niondoke zangu, msije mkanitibua hapa nyote wawili. Ngoja niondoke zangu tu hapa.